Wanataka ati wapange maandamano na fujo. Hiyo ni kubeba ufala. Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. Hiyo haiwezekani hiyo.
Guys, resident of Kenya wameweza kuikashifu hii serikali ya William Samoei Arap Ruto after one of residents ameweza kulalamika after William Samoei Arap Ruto, the president of the Republic of Kenya, kwenda kule China. Unaona mtazamaji wangu, nataka nikuwekee video na kabla sijakuwekea, kumbuka hii ni mara yangu ya kwanza kufanya analysis kwa hii channel. Hakikisha umesubscribe hapo chini na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, kumbuka usisahau kuwa unafaa ulike video na kusubscribe na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi.
Leo nimeona maajabu. Yaani my fellow Kenyans, Kenya hii imekuwa Kenya ya familia. Rais William Samoei Kipchirchir Arap Ruto ameappoint mtoto wa Oburu Odinga kukuwa advisor. Na ni Raila Odinga alipeana jina ya mtoto wa Oburu Odinga akuwa advisor. Sasa hivi vile tunaongea na nyinyi, Oburu Odinga mzee wa miaka 100 ati ameakambani Rais William Ruto kule China, na ni Raila Odinga amemwambia muakambani wabebe pesa kwa niaba ya Raila Odinga na William Samoei Ruto. Mimi nataka kuambia wananchi hapa ukweli. Ukweli kwa nchi hii inakuliwa na familia mbili. Familia ya Raila Odinga na familia ya William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Kwani Raila hakuona watoto wengine kule Nyanza ndiye achague mtoto wa Oburu Odinga akuwe advisor wa Rais William Ruto? Wananchi, mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, muamke chini na muone mbele. Huyu Raila amekuwa akiwachezea game ya pata potea, na huyo Oburu ni wa miaka 100, ati yeye ni senator. Kwa nini Raila Odinga anachukua ticket anapea Oburu, alafu anaacha vijana wengine kule Siaya? Hii kitu yenye Raila Odinga amepeana aappointiwe kuwa advisor, mimi nataka kuambia watu wa Nyanza muikashifu na mkatae kabisa, sababu nyinyi mmekuwa jobless kwa muda mrefu. Watu wa Nyanza, wakati Orengo anaongea hii maneno mnamupiga. Mbona leo hakuchagua mtoto wa maskini amweka advisor? People of Nyanza must wake up. This is the right time to wake up and make sure that Raila Odinga and his family goes home. We cannot allow. Raila Odinga amechagua mtoto wa Oburu Odinga kwa advisor. Raila Odinga akachukua sister yake, saa hii anafanya kwa serikali ya Rais William Ruto. Raila Odinga akachukua ticket ya ODM akapea Winnie Odinga. Sasa mimi nataka kuwauliza nyinyi watu wa Nyanza, mnafuata huyu mzee wa nini? Huyu mzee sasa hivi vile naongea na nyinyi ameambia Oburu akamba ni Ruto kule China, ndio yeye isionekane yeye amemwakambani ndio tumupige. Ametumia Oburu ili wabebe pesa huko wakuja wagawane na Raila. Hapo tunasema tu ukweli. Sasa hii Rais William Ruto ako China. Ako China kubeba pesa, Raila Odinga ako ndani kwa hiyo share. Wanakula, sisi tumeze mate. Raundi wananchi, sisi hatutaki kumeza mate, na ninaambia watu wa Nyanza, amkeni muone mbele. Nchi hii lazima tuiokoe, tuikomboe kutoka kwa minyororo ya watu wawili ambao wanakula hii Kenya. Sisi tunaendelea kuhangaika. Nasema ukweli. You cannot, you have been a leader for the longest time and saying that you are leading the people of Nyanza. Why you are not going to appoint any person from humble ground family so that even that young man can ever raise and uplift the family that is coming from? Bwana, I want to tell Raila Odinga enough is enough. Hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Hiyo kitu umechagua ya mtoto wa Oburu kukuwa advisor, hiyo ndio itakuwa ya mwisho, ya mwisho kutoka Nyanza. Na tumeambia watu wa Nyanza waamke na waone mbele. Asanteni sana.